44:24.
44:24.
Twende haraka haraka. Alafu sauti. Sauti na haraka haraka.
44 anasema.
Ndio Abdrazak. Ndio unajua.
44:24 Qur'an.
24 ndio twende.
Haya, 24 ni hapa basi, unafungua chap chap. 54. Sasa haya, hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuru aini, tutawaoza mahuru aini wanawake wa peponi.
Abdrazak keti hapo. Ndugu yangu.
Unataka hiyo? Unataka wewe huru aini mpaka uwe Muislamu wewe. Huyu anauliza mambo ya huru aini. Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuru aini wanawake wa peponi huko. Si wewe.
Hii ni Kurani katika ile janna yenu. Allah anasema tutaosha oza, we marry them with wives. Katika pepo ya Allah, hii kazi ya mwanamke, mwanaume na mwanamke sio ile kuingia tu, utaoa. Nasema Allah, Mwenyezi Mungu Allah anasema ataoesha mwanaume wanawake. Ile jambo tunafanya hapa chini, hata huko kwa janna. Sikilizeni sasa hapa maandiko takatifu ya Injili, kabla Qur'an hajakuja miaka 610, kabla Nabii Muhammad hajakuja, kabla hata maneno ya Allah kitu naita Qur'an haiko. Iko ile kitabu ya mbele inasema hivi, nisome Mathayo 22, 29 na 30. Kwa sababu ya muda hatusomi yote.
Hawaoi kule. Haya, Almayo 22:29 Mathayo 22:29 kitabu cha Mathayo inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko. 22:20. Haya, inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Watakuwa nashukuru Mungu. Kama Pastor Ali nimeokoka kwa sababu sitaki kuenda janna iko wanawake naolewa na ninaoa mwanamke, hata hapa amenisumbua huko juu mbinguni. Usikie ndugu yangu, hii ni Injili mwalimu sasa Abbas. Hii ni Injili ya Yesu Kristo, Mathayo mlango wa 22 mstari wa 29 na 30. Wakati Wasadukayo wale waamini hata kiyama wakakuja kumjaribu, wakauliza, mtu mmoja ameoa mke akafa, ndugu yake akariti, wa saba ndugu yake akariti, mwishowe wote walikufa. Wanauliza Yesu, siku ile atakuwa mke wa nani? Aliolewa. Katika huko maisha ya baadaye hakuna kuoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika wa mbinguni. Malaika hana jenda, hana mwanamke, hana mwanaume. Malaika ya Mwenyezi Mungu hana mambo ya kimwili. Ndio tukienda huko mbinguni wa Kristo tunaabudu Mungu milele na milele. Sasa hii janna yenu ambaye utaoesha hapa duniani, hiyo sio janna, umekosa mwalimu. Hiyo sio janna, umepotea. Ndio, wacha nimalize. Maandiko yanasema Yesu alimwambia kwa wale wanasema kwa janna iko mwanamke, akamwambia umepotea, ujui maandiko takatifu hii. Qur'an amekuja kuwapoteza Waislamu. Jameni, kama tumaini yenu hiyo janna ya wanawake, huna janna. Usijidanganye nafsi yako. Hii Qur'an imepoteza Waislamu. Ndio mimi Pastor Ali nimeokoka. Mungu akubariki, okokeni.
Haya, asante Pastor Ali, tumekusikiliza, umeongea yako imeisha. Kwanza nafurahi jambo moja, umekuja upande wa Uislamu na ukasoma aya inaonyesha kwamba katika janna Waislamu wataozeshwa mahuruain, wataozeshwa. Hiyo ni katika janna, washaingia katika janna. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kumbe Waislamu wataingia janna na wataozeshwa, na imetaja vizuri katika Qur'ani. Mbona Waislamu sisi hatuna tabu? Hatuna tabu. Sasa wewe Mkristo ukalalamika, lakini Mkristo hana janna, Mkristo hana pepo. Ukaenda ukanisomea Mathayo 22:29. 22:29 inazungumzia Masadukayo Na Mafarisayo wakiuliza atakuwa mke wa nani, swali la kutega. Yesu akawajibu kwamba katika kiyama, sio katika janna. Manake kuna stages baada ya mtu kufa. Kuna maisha ya barzakh pale katika kaburini, kuna maisha tofauti kabisa. Kuna maisha ambayo kiama, siku ya msimamo, kiam ni siku ya kusimama, watu wakihesabiwa. Hapo kuna mambo mengi. Hiyo kipindi hakuna kuoa, hakuna kuolewa, ni mahesabu peke yake. Na ndio Yesu anazungumzia katika hii point. Hii ndiyo point ambayo Yesu anazungumzia kiama, ambayo ni neno ya Kiarabu, siku ya kisimamo, siku ambayo kila mtu anahukumiwa.
Sio jana. Ndio. Naam.
Wewe unafikiri unaambiwa hapa umezini, umefanya hivi, umefanya hivi, umedhulumu. Saa ngapi utafikiria kwenda kuoa? Hata wewe kweli na kichwa chako kizuri inaingia katika akili. Kwa hiyo haingii. Ndio Yesu akasema katika kiama, hakusema katika janna. Sasa baada ya hapo sasa watakaofuzu sasa wakaingia katika janna. Sasa hiyo kiama imeisha, hisabu imeisha, vitabu vimefungwa, wa motoni amejua ni wa motoni, wa peponi amejua ni wa peponi. Sasa wale wanaenda peponi sasa, hiyo inakuwa maisha mengine kule katika janna. Sasa ndio wanaozeshwa. Sisi tunafurahi alhamdulillah. We Mkristo umewekewa nini? 21:31 Mathayo. Kwanza dose.
Dosi 21:31.
Kwanza dose tu kidogo tu.
Dosi hiyo.
Alafu ndio urudi unaonesha wapi Mkristo anaenda peponi ama sio Waislamu. Yetu tunaona tuna wanawake kule. Tutaoa na tutaenda safari si za kawaida. Tena Mungu atatupa nguvu ya kwenda safari si ya kawaida.
Haya.
Hey.
Sikiza Wakristo huko.
Unaona eh? Sasa wewe naye utanionesha.
21:31.
Subiri, katika janna Waislamu watakula watakunywa. Hiyo ni katika imani yetu.
Yes.
Wakristo wao kule hakuna chakula, njaa. Sasa jana gani? Hati yako kama malaika. Njaa, hakuna hata cha kunywa, kiu. Wacha hivyo, hata wanawake hawana. Angalia kitu wanaandaliwa.
Haya.
21:31 Mathayo.
Haya, sikizeni Wakristo.
Usingelete hiyo mada kama ungekuwa mjanja.
Haya, Pastor Almayo 21:31.
Sikiliza yenyu Wakristo, ile kitu mnawekelea, alafu niambie utaoa nini wakati twende
Haya, inasema hivi 21:31.
Mathayo.
Kina Pastor Almayo wanasema hivi, inaandaliwa hivi. Je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio katika hao wawili twende, ndio twende.
Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, Yesu anaambia.
amin nawaambia.
Unaona sasa Wakristo, maanake Biblia kitabu ya Wakristo, sio Waislamu. Sisi tunatumia Qur'ani msikitini, ama sivyo Waislamu? Si kitabu yetu Qur'ani. Sinasema tutaenda janna, tutaozeshwa hurul ain, na tunaitumia msikitini. Sasa sikia Biblia kitabu ya Wakristo. Vile Yesu anawaambia. Yesu anawaambia nini?
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru
Amin. Nini? Kwanza tax collectors, watoza ushuru.
na makahaba
La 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 la. Na nani? Na makahaba. Kahaba ni nani? Ni mtu ambaye sharmuto anasubiri unakuja kwake unalipa kitu, alafu sasa anakupa service, anakwambia karibu fresh.
ni sharmuto, kwa sababu tunasemaga sharmuto.
Ukiangalia huoni mboga, huoni nyanya, huoni kitu yote fresh, akwambia karibu fresh. Hao sasa. Sasa Yesu anasema kwamba hao makahaba watafanyaje?
Watoza ushuru na makahaba na masharmuto wanatangulia mbele yenu, watatangulia mbele yenu kila ubao
Ndio. Na makahaba ndio katika nini? Kina Almayo hao watatangulia mbele yenu.
kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kumbe kwenyu katika janna yenu, kwetu kuna hurul ain, sifa nzuri, wanawake walitahirika.
Kabisa,
Sasa kwenyu kumbe sasa kuna makahaba kule, hapo washapiga wamechapa, wengine hata wana meno, akicheka nafikiri analia.
wazuri kabisa.
Hao ndio wanatangulia. Kwa nini watangulie Wakristo?
Mbele yao.
Kwa sababu kazi ya kahaba ni kungoja. Hauwezi ukatangulia, lazima akutangulie akungoje. Wewe unakuja kuja pale na kitumbo chako akwambia sasa karibu fresh. Hiyo ndo sasa type ya pepo ambayo kwamba mnayo, ndio unataka kutuletea. Lakini yetu tunapata wanawake waliotaharika, wasafi, hawajaguswa na mtu, Watu ambao hata akinywa hivi kinywaji unaangalia namna vile inavyoteremka, macho makubwa mazuri ya kupendeza.
Pepo Wa hurul ain kaamthali lu'lu'in maknun jazaan bima kanu ya'malun.
Hiyo ndio kitu ambacho kwamba utapata. Sasa wewe nimekupa tu dose zaidi, nao makahaba, tuambie nini ingine utapewa, na usipotoa natoa.
Hakuna.